Ilivyojieleza, ina maana saizi wameurudisha tena mpira kwa CAF kwamba watoe sasa maelezo mengine ambayo Yanga watajiridhisha nao. Wakijiridhisha watalipa fine, wasipojiridhisha then wataomba mwongozo mwingine.
Mimi nafikiri kwa Bumbuli alichokiongea ni sawa, lakini kwa nini faini imeenda moja kwa moja kwa Yanga? Kwa sababu michezo ya awali inakuwa ni michezo ya timu husika ndio inayoandaa mwenyeji, kwa sababu TFF yuko pale kuratibu tu vile, lakini kila kitu kiko chini ya Yanga mwenyewe, na ndio maana rungu limeenda kwa Yanga moja kwa moja.
Mwenyeji.
Lakini baada ya hapo, kuanzia round zinazofuatia, maana yake kuanzia group stage na kuendelea, michezo inakuwa iko chini ya CAF ambao wasimamizi wao kwa huku ni nani? Ni TFF. Kwa hiyo na ndio maana rungu limeenda moja kwa moja kwa Yanga na kila kitu kipo chini ya Yanga. TFF amepitishiwa kwa sababu hawawezi CAF ku contact au kuwasiliana moja kwa moja na Yanga, lazima wawasiliane na TFF. Na kingine, taarifa inaonekana ilikuja muda mrefu.
Na amethibitisha hilo.
Amesema tangu tarehe 5 mwezi wa
Amesema.
Na kuna delay manake kubwa imetokea mpaka kutoa hizi faini, manake CAF wameulizia mara nyingi mpaka inaonekana mpaka wakawa wamechukia, kwa sababu
10.
Kwa sababu hata maelezo ya CAF yenyewe yanajieleza hivyo kwamba waliuliza lakini hawakupata
kama ya CAF inajieleza kwamba
Hakupata
majibu
kulikuwa hakuna feedback.
majibu.
kwa wakati.
Kwa hiyo maana yake kuna communication breakdown somewhere, kwamba hili ni tatizo la muda mrefu ambalo kama labda lingesolviwa mapema labda lisingefika huku lilipo. Kwa hiyo kwa Yanga moja kwa moja mimi naona huu mzigo ni wa kwake.
Unajua mimi sitaki kuliweka kwa sura ya Yanga wamefanya au hawajafanya. Mimi nataka tuliangalie kwa sura ya soka la Tanzania, kwa maana ya vilabu ambavyo vinawakilisha nchi yetu kwenye michuano ya kimataifa. Unaporipotiwa kwenye matukio kama haya mara kwa mara, tayari kule CAF wanakuwa na record zako na inakuwa sio sifa nzuri. Na ukishakuwa una sifa nzuri, bila shaka utakuwa unafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Tuwa wa kweli tu, haya matukio yanafanyika na sio hapa tu, yanafanyika maeneo, lakini yes, ndo shida yetu kubwa, yanafanyika.
Of course. Haya matukio yanafanyika, yani Afrika ndio shida yetu kubwa yani.
Tukikataa ni uongo. Na unaweza ukaletewa video ya vurugu ukasema da kweli na zinapatikana
Afrika yanafanyika sana. Nafikiri kama msimu
Na Yanga huyu amefanyiwa nini alivyoenda Nigeria?
hivyo.
yes.
Na tunarudi pale pale kwa sababu Nigeria wale Rivers mchezo ulikuwa kwao, wao walikuwa wana right, wana haki zote za kuonyesha au kutokuonyesha. Yanga waliamua kuonyesha na ndio maana watu wameona kama kulikuwa na mashabiki. Lakini sisi hatujaona kule, walikataa
Wao walikataa. Sasa nachokilenga ni kwamba hii isije ikaja ikaleta athari kubwa zaidi. Athari kubwa na zaidi ninayozungumza, unafahamu CAF walivyo pamoja na FIFA, kukufungia ni jambo la kawaida sana.
Kawaida mno.
Kama unakuwa mkorofi na vitu kama hivyo ni hasara.
Kawaida mno.
Ukifungiwa ni hasara.
Yeah.
Kuna vitu vya kukwepa,
Ndio maana nasema kwenye maelezo yake ya mwisho alivyosema kwamba wakitupa maelezo ya kujiridhisha tutalipa faini. Sasa inategemea kama bado mpira utakuwa kwenye mahakama yao Yanga. Inawezekana CAF akawaambia okay, tukiwapa maelekezo ya kujiridhisha na mkaridhika, haitakuwa tena faini ya milioni 11.
itakuwa adhabu nyingine.
Tutafanya kitu
penalty maana.
Kwa kitu kingine.
kingine kwa sababu mmetutuma tulete evidence nyingine tena, na wakati nyinyi mnajua labda mlichokifanya. Kwa wanaweza wakawaambia fine, sisi tutawaletea evidence, lakini katika conditions zetu sisi tukishawaletea hii fine haitakuwa tena milioni 11, itakuwa labda fine nyingine tena. I don't know jinsi wanavyo operate. Kwa hiyo sijui, mimi nafikiri tusubiri tuone mwisho wake itakuwa vipi, kwa sababu ili swala nafikiri litafika mwisho wake. Ya, lazima kuna mmoja atafumba macho na kufumbua hapa kati ya Yanga au CAF. Kwa hiyo tutajua nani ambaye anatuambia ukweli na nani anayetuambia uongo, na nani ambaye atakayeridhika, nani ambaye asiyeridhika.
Yeah.
Tutajua mpaka mwisho wake.
Na
Ila tafsiri ikoje hapa kwamba yes, na timu zetu huwa zinatoka hapa zinaenda nje na kufanyiwa matukio ya aina hii na zimekuwa pia zikiripotiwa, tumekuwa tukiona hilo. Ni kwamba sisi haturipoti haya matukio kama ambavyo wenzetu wanafanya, labda wakija wakifanyiwa huku kama ambavyo wamesema, au tafsiri yake ikoje hapa?
Nafikiri kwenye swala la kuripoti ni wewe muhusika uliotendewa. Kama umetendewa na ukaona fine hujaripoti, unless sasa ndo mechi kama hizi, unless labda kulikuwa na afisa wa CAF hapo akaandika ripoti yake. Kwa bahati mbaya hizi mechi za awali hizi ni kwamba zinasimamiwa na mwenyeji.
klabu husika.
Yes, lakini itapofika hapo katika first round ambayo hiyo anakwenda kucheza Simba, Ni CAF wanahusika. Kwa hiyo kukiwa na afisa yoyote wa CAF, kama kuna kuwa na delegation ya CAF, haina haja hata yeye mwenyeji kwenda kuripoti. Wenyewe tu wanaona tu vile vitendo, wanaripoti, wanaandika kwamba kuna timu labda kama ni mwenyeji ama ni mgeni alifanya fujo, itaripoti, kwa sababu ndio maana ya afisa wa CAF kuagizwa kwenda katika mechi husika ambayo iko chini ya shirikisho la soka barani Afrika. Kwa atakuwa anaandika ripoti yake, kwa sababu ukiondoka pale ukirudi lazima bwana wewe uliteuliwa, afisa uliteuliwa kwenda kusimamia mechi A, lazima uandike ripoti yako, nini ulichoona, performance ya mwamuzi ilikuwaje, wachezaji walibehave vipi, mashabiki walibehave, ni moja ya kazi yako.
Match commissioner.
Kwa hiyo commissioner lazima uandike ile ripoti. Kwa hiyo ukiandika ripoti maana yake CAF wataenda kwenye guidelines zao zinasema nini, mtu akifanya hivi, hii misconduct, akifanya hivi kuna kuwa na A B C D.
Na pia ukiangalia Mbangile katika mashirikisho hayo pia hiyo ni chanzo cha mapato, vitu kama hivyo.
Yeah.
Na inawezekana timu za Tanzania zimeshafanywa vitu hivi na zimeripoti, lakini action zinachukuliwa wapi? Zinachukuliwa kati ya CAF na chama husika cha nchi ambayo, kwa hiyo unaweza kukuta hizo information sisi huku hatuzipati, au inawezekana hata Nigeria wenyewe hawajui kama kuna CAF Yanga kapigwa faini leo.
Ndo maana yake.
Maisha yanaendelea, lakini labda action zinachukuliwa na
True.
Well, Rivers kujua kama wenyewe waliandika barua kwenda CAF. Kama waliandika barua kwenda CAF, maana yake ni lazima walikuwe na
watajibiwa.
Wameandika.
kama wameandika maana yake chochote kitachotokea huku kwa Yanga ama shirikisho, maana yake wenyewe watapata mrejesho. Kwa hiyo watapata mrejesho, bwana, kilichoendelea ni hiki hiki na hiki.
Sawa. Anton Maxwell kutoka Mbeya pale anasema Ahmed bwana, kama baba amepewa onyo na mtoto amepewa faini kutoka CAF, hivi tukisema mpira wetu tunauendesha kienyeji tutakuwa tunakosea. TFF inavilea vibaya vilabu vyetu mpaka kuvunja kanuni imekuwa ni kawaida, kwa kuwa adhabu zinazotolewa ni rafiki kwa vilabu. Magoli ya mbali, udereva bajaji huyu kutoka Ukonga anasema binafsi nawatakia kila laheri Azam na biashara na baba yao Simba, maana kuna wengine wamejitoa na kamsemo ka the return of ligi kuu bara. Okay. Official Dicheta wa Tabata sema Ahmed, hakika hiyo adhabu mbona kama CAF.
Young Africans Hassan Bumbuli kuhusiana na hilo yanasemaje?
Kwanza naomba watu wafahamu kwamba hiyo sio mpya kwamba imekuja leo, isipokuwa kwenye media ndio mmeipata leo. Hiyo sisi tunayo tangu tarehe 5 mwezi wa 10.
Ilikuja lini hiyo?
Kwa maana hiyo leo tarehe 12 ni siku 7 zimepita, wiki nzima imepita. Sisi hiyo taarifa tumekuwa nayo, lakini kuwa nayo tu haitoshi, imebidi tuanze tangu tulipoipata tumeanza kuwa tuna majadiliano ya kujadili namna gani tunaweza kupigwa faini katika mambo ambayo matatu yaliyoainishwa pale ambayo sisi wote tulikuwa hatuhusiki nayo. La kwanza ilikuwa ni kuingiza mashabiki uwanjani. Hatukuhusika na kuingiza mashabiki uwanjani kwa sababu tulikataliwa kuingiza mashabiki uwanjani. Ili mashabiki waingie uwanjani, maana yake tiketi lazima ziuzwe, na hazikuuzwa tiketi za mashabiki kuingia uwanjani. Kwa hiyo we are not responsible for wachezaji mashabiki kuingia uwanjani. Lakini pili, tulikuwa tunatafakari kwamba steward wanasema kwenye ile taarifa kwamba kama mmesoma vizuri, steward walifanya fujo, waliofanya fujo wa Nigeria. Sasa ni steward gani hao ambao walifanya fujo? Sababu Yanga haihusiki pia na steward, unaona. Kwa hiyo kuna majibu ilibidi yatoke kabla hata hiyo adhabu kwamba hao steward ni watu ni steward gani. Lakini pia sasa swala la COVID-19 ambao sema wachezaji walikuwa hawakupewa certificate. Yanga sio mtu ambaye ana produce certificate. Kwa hiyo ilibidi kama ni majibu hayo ilibidi yaulizwe katika mamlaka husika kwamba kwa nini hawakupewa certificate. Sio Yanga ambaye anatakiwa kupigwa faini katika hiyo, kama kweli haikutokea hivi. Sisi tulikuwa busy na kuandaa timu yetu kuhakikisha inaingia uwanjani, ina perform na inatupatia matokeo, na ndicho tulichokifanya.